Moja ya matukio makubwa yanayozungumzwa sana sasa hivi East Africa ni kile ambacho wamekifanya Diana Marua pamoja na mumewe Bahati nchini Kenya, baada ya wiki kama moja hivi kuwachezesha mashabiki, kutuchezesha na sisi pia kwamba wameachana, lakini ikaja kubainika kumbe ni kiki tu, wako pamoja, wako vizuri na ni katika kupromote ama ni kutengeneza attention ya ngoma ya Bahati iitwayo Mtaachana Tu. Na ngoma hiyo imekwisha toka, japo ukienda kwenye page ya Diana pamoja na Bahati, asilimia kubwa ya comments ambazo wanazitoa mashabiki ni matusi, yaani wanawashambulia kwa sababu walichokifanya wamewaaminisha jambo kubwa sana, kumbe ilikuwa ni uongo kabisa. Itawachukua muda mrefu watu kusahau kwa walichowafanyia mashabiki. Na naona Diana pia anawaambia mnachonunia nini, hata kama mkisema mniunfollow mtapata wapi stories za kuongea. Kwa hiyo anajiamini kabisa kwamba hawezi fanya chochote, kwa sababu mwisho wa siku wao ni watu maarufu na watu wanapenda kuwafuatilia. Kwa hiyo vyovyote watakaofanya bado watu wataendelea kuwafuatilia. Ni moja kati ya matukio mengi sana ambayo wasanii wamewahi kuyafanya, kutengeneza attention, kutengeneza jambo la uongo ili kupromote wimbo. Sasa nataka nikuulize wewe mwana SNS, unajisikiaje pindi ambapo unapoambiwa jambo na ukaliamini kabisa, alafu ukaja kugundua kwamba ilikuwa ni janja janja tu na njia za kutafuta attention katika kupromote ngoma ya msanii fulani? Sio mashabiki tu ambao wanaingiza chaka, hata sisi wenyewe watu wa media pia tumekuwa tukiingizwa chaka pia, kwa sababu kuna wakati watu wanafanya jambo linakuwa lina asilimia kama zote mwanzoni inaonekana ni kweli. Hili la Bahati kikweli kuna watu wengi sana wanawafahamu hawa, wakawa wanahisi tu kwamba hawa hamna kitu hapa. Wengine nikawa naona comment wanasema simwachie basi hiyo ngoma tumechoka, kwa sababu ni kweli ambacho walikuwa nakifanya, wengi walikishtukia kwamba sio kweli, hasa kulinganisha na timing ya walichokifanya, kwa sababu ni juzi tu walikuwa Zanzibar na walikuwa wanasherehekea miaka 5 ya mahusiano yao, lakini pia zawadi ambazo Bahati alimpa Diana. Kwa hiyo timing unaona kabisa haiwezekani katika hiki kipindi tayari wamekosana hivi, alafu ni kama vile wameachana kabisa, kufuta picha, kumunfollow, kubadilisha sijui kuwa Miss D, kitu kama hicho. Kwa hiyo hii ya Bahati na Diana, kuna watu wengi tu ambao walikuwa wanaamini kwamba si kweli, ama wanaamini kwamba walikuwa wanategemea kitu kama hiki kitatokea kwamba ni kiki, lakini wapo walioamini pia na wamekuwa very disappointed. Kwa hiyo kuna wakati tukio fulani ama kiki fulani inatengenezwa, unaamini kabisa kwamba huenda ikawa ni kweli, lakini kumbe ni uongo. Sasa nataka nikukumbushe matukio matatu ambayo tuliaminishwa, wengi tukaamini kwamba ni kweli, lakini kiukweli haikuwa hivyo, bali ilikuwa ni kiki tu. Na sisi wenyewe hapa SNS na vyombo vingine karibu vyote tuliingizwa chaka tukiamini kwamba ilikuwa ni true story, kumbe ilikuwa ni kiki. Nianze na tukio lililotokea Januari 6 mwaka 2018. Kwanza hili lilisindikizwa na mbwembwe za kutosha. Jacqueline Wolper kaolewa. Alianza kujinunulia pete mwenyewe, anafanya shopping, akaenda kwao Moshi, kwenda kwa wazazi, akampeleka mumewe msanii mmoja anaitwa Engine. Alivyolitengeneza ili tukio, aliwaandaa mashabiki wakaamini kabisa, mlisema haolewi, mbona kaolewa? Na yeye mwenyewe alivyokuwa anaongea, alivyokuwa anasema kuhusiana na ndoa hii, wengi tukaamini kabisa kwamba hii ni true story. Na mpaka siku ya ndoa yenyewe ilipofungwa, aliposti kabisa kwamba jamani, nimekamilisha ndoa na vitu kama hivyo. Na mimi nikaongea na aliyekuwa meneja wake, akathibitisha kweli huyu bibi kaolewa na huyu mwanamuziki aitwa Engine. Januari 6 mwaka 2018 nikaweka habari hii. It's official, Jacqueline Wolper amefunga ndoa na mwanamuziki anayechipukia kwa sababu hana jina kubwa sana, na director pamoja na producer anaitwa Engine. Amefunga ndoa hiyo jana jijini Dar es Salaam. Ni ndoa ya bomani, yani ndoa ya serikali. Na sasa hivi kwa hiyo tayari Jacqueline Wolper ni mke wa mtu kuanzia siku ya jana. Meneja wake Alma amenithibitishia kwamba ndoa hiyo imefungwa jana na imemalizika salama kabisa na kwamba Jacqueline yuko happy sana. Jacqueline pia ameshare picha katika Snapchat akionyesha akiwa amevaa shela ama gauni la harusi na kuandika "How was it go? Thank you Lord." Lakini pia akaandika ujumbe mwingine akisema, watu wangu wote na mashabiki zangu wa damu, baada ya kumaliza siku yangu kuu najipanga siku ya party, nitawaambia na jinsi ya kulipuka before siku 3 ili mpate kujiandaa. So don't worry, mambo ni bamba, no mchango please, labda zawadi mkipenda. Na pia kupitia Instagram leo ameshare picha hii na kuandika "I am happy with what I have done", kwamba nina furaha kwa kile ambacho nimekifanya, akimaanisha kufunga ndoa na kuanza maisha mapya kama mke wa mtu na mume wake akiwa ni mwanamuziki ambaye anaitwa Engine. Kwa hiyo sisi hapa SNS tunachukua fursa hii kumpongeza Jacqueline Wolper kwa kufunga ndoa na kuingia rasmi katika maisha hayo ya ndoa. All the best katika ndoa yao na Mungu awabariki sana. Kumbe uongo mtupu, hajaolewa mtu yoyote hapa, ujanja tu. Inawezekana Engine alimlipa Wolper ili watengeneze jambo. Ukweli ukajulikana baada ya kuja kuachia wimbo. Katika huo wimbo Engine amepotea sasa hivi, hayupo tena. Hiyo ni single yake tu moja ambayo ndio ilipata attention kutokana na watu kuwa wanajiuliza, okay, Wolper kafanyaje hapa? Ndio hivyo, video ndio kama hizo unazozijua za ndoa na vitu kama hivyo, watu wakaamini kweli, watu wakadhani kwamba kweli, kumbe hakuna lolote. Ilikuwa ni video na humu Wolper ameigiza kama mtu anaolewa na Engine kanisani hivi na hivi, kumbe ilikuwa ni project. Uongo mtupu. Mwaka huo huo ikapita miezi mitatu tu, ilikuwa ni Aprili 11, 2018, kukazuka timbwili mtandaoni, watu wanatukana na matusi kama yote. Romy Jons akadaiwa kwamba anamtongoza mpenzi wake na Baraka the Prince Naj. Zikavuja message, Baraka akaingia mtandaoni tukana sana Romy Jons na kumwandikia kumchimba mkwara. Na hivi ndivyo story tulivyoiripoti, kwa sababu kulikuwa na kila dalili kwamba hawa watu kweli wamezinguana na Romy Jons huenda anataka kumzunguka Baraka the Prince. Jana jioni, yani siku ya Jumatano, Baraka the Prince aliwashtua mashabiki wake baada ya kuwa ameweka picha ya Romy Jons na akaandika ujumbe mkali kidogo akisema, da, unaonekana mwana kumbe pimbi tu, na hata hilo vazi ulilovaa unalitia aibu, Shens type soon na kutia aibu jamaa, next post na kutia aibu waki wewe. So watu wakawa wanajiuliza ni kitu gani ambacho Romy Jons amemkosea Baraka the Prince mpaka kijana aongee maneno makali kiasi hicho. Sasa dada yake na Najma, ambaye ni Najma ni mpenzi wake na Baraka the Prince, ndo akawa ametoa kile ambacho kimepelekea Baraka the Prince akaandika yote hayo. So ni kwamba Romy Jons amemtumia Naj DM kumwambia kwamba anataka aandae show pamoja naye, yaani waandae show kwa sababu Naj yuko Uingereza ndio kwao. Kwa hiyo Romy anamwambia Naj waandae show kule, lakini kilichoendelea ndio kikamfanya Baraka the Prince awe mbogo. So mazungumzo kwa mujibu wa hizi screenshots za DM ambazo Lady Na amezishare yalianza hivi. Alianza Romy akimtumia Naj ujumbe, hey Naj, upo? Been a while. Naja UK huko end of this month. Alafu Naj akajibu, hey Romy, how have you been? Bado I'm still around for a while. Kwa nini? Romy akajibu, nataka tuandae shows huko au unasemaje? Hivi Baraka yupo kwanza? Naj akajibu, yeah, we can arrange a show. So you want us to arrange a show this month? Akaendelea tena, yes, I'm still with my prince. Huyo Naj. Then Romy akajibu tena, eti my prince. Anakupa nini prince wako? You can be my side chick and I will take good care of you. Na pia utajulikana vile vile. What do you think? Hapo bwana Romy akachombeza kidogo. Naji akacheka. Akaandika LOL, yani laughing out loud. That's so stupid Romy. Na achaje roho yangu kwenda kuwa a lame side chick.
Alafu akamuuliza tena, by the way, how is your wife? Romy akajibu, she's good. Hakutaka kuongea kuhusu hiyo story, akaendelea tena, ila kiukweli Baraka anashusha nyota yako, trust me. Nadhani mpaka hapo mazungumzo haya yalikuwa shamkera Nash kwa sababu hayakuendelea tena. Kumbe hii nayo ilikuwa ni uongo mtupu, hakuna lolote, ni janja tu iliyokuwa imepangwa na wengi wakaamini, na sisi wengine pia tukaingizwa chaka, na wengi tu wakaingizwa chaka pia. Kumbe alikuwa anatoa wimbo uitwao Bora Iwe, R the DJ, yani Romy Jons kamshirikisha Baraka the Prince. Ilikuwa ni namna pia ya kupromote ngoma yao. Tukio jingine hili la tatu na la mwisho katika hii niliyokuandalia leo ilitokea March 19 mwaka 2019. Amber Lulu pamoja na Haitham wakatibuana Instagram, tukanana, chambana sana huko. Na hii ni baada ya Amber Lulu kudaiwa kwamba amempora mume wa Haitham. Ndoa ikawa inaelekea kuvunjika, wakawa wanatukanana. Sasa hiyo ni story tuliiweka pia kwa sababu kulikuwa na mazingira yote ama 100% wengi waliamini kwamba hii hawa watu kweli wanatukanana. Na hivi ndivyo ambavyo tuliripoti story hii. Kugundua kwamba hiki ni kitu ambacho kilikuwa kinaendelea chini kwa chini, kwamba Haitham alikuwa anajua, labda akawa amepost, akawa amecomment katika hiyo post ya Amber Lulu akisema, sigombani na malaya wa bei rahisi, kahaba uliyeshindikana wewe.
Hiyo post ya Amber.
Kwamba pengine wamegombana sana huko. Haitham ashagundua kwamba bwana wake sasa hivi anatoka na Amber Lulu, kwa hiyo anaijua hiyo story, kwa hiyo
Yeah.
Mwenyewe vile vile aliweka ua jeusi jana.
hakushangaa. Yes, hiyo ni
Haitham.
Yeah.
kuonesha kwamba ni baada ya hii post ya Amber Lulu.
Yeah, baada ya Amba aliweka ua jeusi afu akaweka na dole la kati hivi.
Okay. Yeah, kuonesha kwamba ndoa imekufa, au sio?
Yeah.
Nataka tuangalie posti zingine ambazo Amber Lulu aliweka. So aliweka picha akiwa amekaa kama kwenye varanda pale nyumba na kuandika, ungetaka awe wa kwako peke yako ungemzaa wewe, akaweka emoji za kucheka.
Yeah. Amber Lulu.
Kwani si hatuna macho, silembi, #refresh. Nadhani alikuwa anaenda kufanya kipindi somewhere.
Yeah.
Yeah.
Unaona comments kibao hapa, wengine wanacheka. Shilole naona pia ameweka laughing out loud. Lakini hakuishia hapo, kutonesha kidonda zaidi, Amba akawa amepost picha, ni video akiwa na huyo jamaa, sio?
Yeah.
Jamaa kakolea kabisa, anaonekana vile yani mapenzi tele, yani kashazama kwa Amber
Mshikaji kashazama.
Kitu kinashangaza sana.
Lulu, si Amba kampa nini. Hii nayo ikabainika ni uongo mtupu. Watu wamepanga tu kuchezesha akili, na hii yote ilikuwa ni kwa ajili ya kumpaisha Haitham ambaye alikuwa na nyimbo zake. Na unaona hapa ameminvolve baba mtoto wake. So unaona jinsi ambavyo watu wanaamua kusacrifice kwa kutengeneza kiki inayohusisha familia. Mwisho wa siku ni katika kutengeneza tu attention. Kwa hiyo unaona namna ambavyo watu huwa wanaamua kutake risk na kutengeneza vistori, kutengeneza kiki ili tu mambo yaende, ili mambo yaende. Sasa mazingira kama haya yanasababisha hata baadhi ya matukio makubwa yanayotokea watu wasiamini kama ni kweli, kwa sababu wanahisi tu ni uongo watu wameutengeneza. Kwa mfano, sasa hivi kinachoendelea kati ya Harmonize pamoja na Sarah, naona watu wengi pia wanasema kwamba huenda ni ujanja tu wa hawa kutafuta kiki, lakini siwezi kuthibitisha kama ni 100% kinachoendelea ni kweli, hasa kwa sababu ukikumbuka watu walivyong'atwa nyoka huko nyuma. Kwa hiyo kila hata jani likikugusa unashtuka, kwa sababu kuna matukio mengi yaliyowahi kutengenezwa watu wakaamini kabisa hii ni kweli, kumbe ilikuwa ni ujanja tu, sio kweli. Kwa hiyo sasa matukio kama haya, kama nilivyosema, yana madhara makubwa sana, hasa kwa sababu yanawaharibia pia watu wengine ambao wanaweza wakawa wamepata shida. Kuna muda watu niliona kuna mtu kapata ajali mbaya kabisa, lakini watu wakawa wanasema ni kiki tu, hamna lolote, lakini kumbe kweli mtu kapata ajali. Inanikumbusha hadithi niliyoisoma zamani sana kwenye vitabu vya watoto. Hadithi hii ilikuwa inamuhusu mtoto mtukutu, mjinga tuseme, ambaye kila ifikapo usiku alikuwa na desturi ya kulia tu, anapiga kelele na kusema kwamba kuna joka kubwa sana limeingia chumbani kwake. Basi wazazi watapishana hapo, watapigana vikumbo kwenda kumuokoa mtoto wao.
Anamkuta mtoto anawacheka wazazi wake, hamna lolote, hakuna cha nyoka, hakuna cha nini. Basi huo ndio ukawa mchezo wake. Kila siku anawafanyia hivyo wazazi wake, wanapigana vikumbo, huyu anatokea kushoto, huyu anatokea kulia, kukimbizana kwenye chumba cha mtoto wao kwenda kumwokoa na joka hilo ambalo anasema limemvamia. Siku ya siku ikawa kweli joka likamvamia mtoto. Basi mtoto akapiga kelele kama vile vile ambavyo huwa anapiga. Wazazi wakasema, ah, tushachoka, huyu mtoto anatupanda kichwani sasa. Wakauchapa usingizi. Kumbe kweli mtoto kavamiwa na joka. Joka likammeza mtoto wa watu, kumkuta kweli kesho yake kuna kila dalili joka liliingia mle na kweli mtoto wao kamezwa. So hiyo ni hadithi iliyoandikwa katika kitabu cha zamani sana cha watoto, ambayo inafanana kabisa na matukio haya yanayoendelea, kwamba kuna watu wanatengeneza hizi kiki, lakini mwisho wa siku wanaponza watu wengine, na watu wanapata shida, wanapata ajali, wanapata majanga makubwa, lakini kwa sababu mashabiki wamekuwa wakidanganywa sana na hawa wasanii, then wanashindwa kuwaamini, na mwisho wa siku imani inapungua sana katika industry. Nataka nikuulize, ni tukio gani ambalo limewahi kutengenezwa alafu baadaye ukaja kugundua kwamba ni uongo, ni kiki tu, na wasanii mbalimbali, aidha Tanzania, Kenya, hata Uganda, popote pale? Ni kitu gani ambacho kimewahi kutengenezwa alafu na wasanii wao wenyewe, alafu ukaja kugundua kwamba kwa kweli haikikuwa kitu cha ukweli, ni kiki tu? Tupia comment yako, nitaka nione pia matukio unayokumbuka vizuri, lakini pia unakumbuka haya matatu niliyokuambia, bila shaka utakuwa unakumbuka vizuri kama wewe ni mfuatiliaji, na kama ulikuwa umesahau, nimekukumbusha exactly ambavyo tuliripoti tukio hilo.